Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia leo. Tungependa kutambulisha kipindi chetu kipya kabisa hichi kutoka hapa Talent Online TV ambacho kinaenda kwa jina la Sports Code. Sports Code, hapa tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali ya michezo ambayo yanajiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Of course unaweza ukaniita Ali Mshana, utakuwa hujakosea, lakini leo pia niko na moja kati ya wachambuzi wa soka, atajitambulisha mwenyewe, lakini huyu ndiye tunayeanza naye Sports Code ya Talent Online TV. Hakikisha pia una comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa zaidi. Itakuwa ni Kenya, Uganda, TZ, United States, Mozambiki. Kubwa zaidi tu ni kuungana na familia ya Talent Online TV. Moja kwa moja tunapiga story na mchambuzi wetu na atajitambulisha ye nani. Bwana vipi?
Bwana safi.
Shwari kabisa.
Bwana fresh tu.
Bwana, wanaotazama sasa hivi wanapenda kufahamu kwamba wewe unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Mo Salum.
Mo Salum.
Ya.
Bwana Mo Salum, karibu sana katika studio zetu hizi, na tumeamua kufungua kipindi na wewe, na Watanzania sasa hivi wanataka kufahamu moja kwa moja. Kwanza kabisa, Mo Salum ni kutoka wapi?
Natokea Ukonga Mombasa. Ndo makazi yangu yalipo hapo Ukonga Mombasa. Ya.
Unafanya issue za michezo toka muda gani bwana?
Kwenye masuala ya michezo na muda kidogo, japokuwa sikufanikiwa kivile unajua. Ila kwa kucheza cheza mpira hivi nimecheza cheza mtaani mtaani, sikupata bahati ya kucheza Premier, hapana, sikuwahi kucheza, sikupata bahati hiyo.
Bwana, issue ya uchambuzi nayo tumeambiwa ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana mpaka tukaamua kukufuata bwana. Watu wameamini kwamba Mo Salah ni hatari. Hii iko vipi nayo?
Watu wenyewe ndio wanaona. Kwa mimi kwangu mimi naona bado, yani bado. Yeah, na vingi sana vya kujifunza. Ila kuna watu ambao wanaona kwamba kuna kitu ambacho ninacho, baadaye naweza kitu kija kukua na kuja kuwa mtu mkubwa kwenye tasnia ya uchambuzi. Yeah.
Bwana Mo, tunaenda kwenye mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Ni mchezo ambao unachezwa Jumapili ya tarehe 13, au sio eh? Na tunafahamu kwamba Simba aliweza kupoteza mchezo huu kule ugenini kwa jumla ya mabao 2. Huko sitaki tupaguse sana, nataka tuanzie kwenye mifumo ambayo amekuwa akitumia kocha Pablo Franco Martin wa Simba. Kwanza kama mchambuzi, kama mdau pia wa soka, mpira ushaniambia umecheza na unajua formation ya makocha mbalimbali. Vipi Pablo, unazungumzia vipi mifumo yake?
Pablo kwa mifumo yake amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika. Unajua kama hizi mechi tatu za mashindano ya kimataifa amekuwa amekuja na mifumo kama mitatu tofauti. Kama mechi ya kwanza ilichezwa hapa Dar, alibadilisha, alikuja mfumo wa 3, alikuja na 4-3-3. Mechi ya pili ya ugenini kule alienda na mfumo wa 3-2-3-1. Na mechi ya tatu ambayo walipoteza kule goli 2 alibadilisha mfumo tena akaja na mfumo wa 3-4-3. Ina maana pale anatumia mawing back wale, huku alikuwa Shabalala, huku Kapombe. Katikati alikuwa sababisha center back wa nani ambao wale hawasogei unajua. Pembeni alikuwa na watu wawili ambao huku Kapombe, huku alikuwa Shabalala ambaye alikuwa anategemea ndio mfumo ule wa watu watatu nyuma, watatu, wanne, watatu. Ina maana silaha kubwa inakuwa sana kwa watu wa pembeni. Na ule mchezo kuna watu, je, kuna baadhi ya mashabiki wako wanalalamika sana kuhusu mchezo ule. Kwamba kwa nini kaja na mfumo watu na kama kaja na mabeki watano, kajaza watu wa kuzuia wengi. Unajua bwana, kwa mpira jinsi ulivyo, yani walimu hawa, kila mwalimu anaenda kucheza mechi akiwa na mbinu yake. Bwana, mimi nakucheza mechi hii nilikuwa nahitaji kitu fulani. Lazima uende na malengo. So unaenda tu unaenda kupanga, afu mashindano kama yale ya kimataifa tofauti na kucheza ligi ya nyumbani hapa. Sawa. Simba kabla mechi hii alikuwa na pointi 4 kabla mechi ile ya mwisho alipoteza. Alikuwa na pointi 4. Na kama sikosei ndo alikuwa kama alikuwa anaongoza yeye kundi ile. Kipindi hicho yule Berkane alikuwa na pointi 3, kashafungwa mechi, kashinda mechi moja, inafuata kafungwa. Yeye ndio ilikuwa mechi ya tatu alikuwa na pointi 3. Ina maana yule Berkane moja kwa moja alikuwa anahitaji mechi kushinda. Yaani kivyovyote mechi lazima ashinde ili afufue matumaini yake ya kufuzu kwenye ile kundi. Na yule Simba kwa hesabu yake yeye anaenda ugenini, anaenda kucheza mechi ngumu. Kwa hesabu yake ya kwanza ilikuwa lazima tupate sare. Tunaipataje sasa hiyo sare? Ndio hapo sasa Kaika wale watu mabeki watano akitumia kina Shabalala kama Shabalala na Kapombe ni wing back. Huku juu akiwa huku alikuwa Banda, huku alikuwa Sako. Sawa. Alikuwa anatumia hivi. Tunashambulia kwa kustukiza, hatuwezi kujiachia. Unapoenda ugenini mechi kama ile pale, huwezi kwenda kujiachia. Sawa, lazima unapoenda wewe uone kwamba ni kwa kwanza mimi niende kule nipate pointi moja. Kama itatokea uje kupata ushindi, sasa nitapata ushindi. Ila ni kwamba nipate pointi moja. Kweli Simba jaribu kufanya hivyo, japokuwa mpinzani naye unajua kama naye alijiandaa kwa kitu kama kile kwamba kitatokea kitu kama kile.
Ndio. Labda alijiandaa akajua bwana hiki kitokea atafanya.
Alijua kwamba kitu fulani na alijua, unajua unajua kabisa kwamba hawa wanapokuja lengo lao litakuwa hili, litakuwa hili. Kwa hiyo ina maana wale wanao wakajua wamejiandaa vipi.
Ndio.
Kweli mechi ilivyoanza tuliona kilichotokea, Simba ilionekana kubanwa.
Sawa.
Watu wakaanza pale sasa, watu wakaanza complain, ah, kwa nini anakuwa anachezesha hivi? Kwa nini hajatoke mabeki wengi? Wewe unaroge nini kule ujue?
Ndio.
Wewe unaenda kwenda ukijichanganya huko umekula 4 umekula 8.
Bwana huyu pale anakuja ngoma.
Sasa kumbe na wewe unakula goli 5-5. Kwa hiyo ina maana alichoenda yeye kwamba naenda mimi naenda pale naenda kuzuia.
Ndio.
Sawa, naenda ku defense, tutapeleka mashambulizi ya kustukiza. Na kweli wanapeleka, japokuwa mashambulizi yalikuwa yanazimwa sana.
Ndio.
Alikuwa kila akipiga mashambulizi walikuwa wanapiga sana mipira mirefu ile, unajua, wanatupa sana mipira mirefu.
Ya.
Wametupa sana. Lakini sasa mpinzani akawa ipo imara kwa mipira ile, unajua akadhibiti sana, ikaonekana mipira inapotea bure.
Imefanikiwa.
Sasa mpinzani yeye sasa akawa yeye na ndio kama vile akatokea na makosa kama hiyo, kama kuna goli la pili alilofungwa ile ilipigwa kona hivi, ilipigwa kichwa juu.
Ya. Piga kona ndio.
Unajua bala magoli yale pale mara nyingi sana nakwambia kwamba mfumo, hakuna mfumo wa kuzuia. Wanasema kasi hakuna mfumo wa kuzuia kona.
Hakuna.
Yani kwamba mfumo huu hapa, yani kwamba mwalimu anakwambia mfumo huu hapa huu. Mfumo ngapi ngapi kwa ajili ya kuzuia mipira ya kona tu.
Ndio.
Mtaka tu kwenye kujipanga bwana, najipanga hivi, utakaa pale pale basi.
Imepigwa.
Ndio hivyo na nataka ufanye vipi, utakuja utafungwa mipira. Na Simba yule kwenye mipira hii hapa anaonekana yani kidogo ana mapungufu fulani kwenye mipira ya kona, mipira ya faulo faulo hii, mpira uliokufa hii. Simba anapata tabu sana. Nakumbuka hata msimu uliopita mechi na nani kule na Kaizer Chiefs ile.
Ndio.
Walifunga magoli mengi sana, ile cross, ilipigwa kona, ni vitu kama hivyo yani.
Hata ukiangalia mchezo ambao Simba anatolewa na Jwaneng Galaxy nadhani wao ndio walifanya yale makosa mpaka wanafungwa nyumbani goli 3-1. Ndio ilikuwa hivyo nadhani.
Hivyo hivyo ni mipira ndio hiyo ninakwambia, mipira ya cross za mipira ikipigwa juu. Chini Simba amekuwa wazuri sana ujue. Maki chini amekuwa wazuri. Mipira ya cross, pige kona, faulo zile za kupiga ndani zilikuwa zinawapa tabu sana Simba. Na ndio hicho kilichotokea, mwisho wa siku kaonekana amefeli. Ila ndio hivyo, atajiandaa kwa mechi hii hapa inayokuja hii.
Tumemsikia ofisa habari wa Simba Ahmed Ali akisema bwana, hawa wametufunga kipindi ambacho Tadeo Lwanga alikuwa majeruhi na wachezaji wengine kina Mzamiru hawakuwepo, kina Bwalya pia hawakuwepo. Anasema pia wametufunga kipindi ambacho yani wametufunga katika mipira iliyokufa. Tutegemee kitu gani kwa Pablo kuelekea mchezo wa kesho kutwa?
Mimi nadhani mambo kama haya yanapotokea, kazi sana baki kwa mwalimu kuyafanyia marekebisho kwa mazoezini. Unajua marekebisho huwezi kufanya ukiwa kwenye mechi. Kwenye mechi pale utakumbushwa tu. Tufanye hivi hivi hivi. Ila mazoezini ndio kocha sana wanakaa, jamani, umeona mechi ile. Maana lazima ukae muangalie marudio ya mechi, makosa yenu lazima mnakae mnaangalia bwana kosa hili hili. Lazima mkae. Kocha na naamini ndio anakaa na watu wake, kawaambia jamani, tatizo mnaona hili mipira hii. Tunafungwa sana mipira hii. Jamani tufanyeje hivi hivi, ndio wanakaa wanaanza kupanga sasa. Najua utakuwa umefanyia sana mazoezi mipira hii. Japokuwa inatoka unaweza ukafanya kitu kifanya mazoezi hata miaka miwili, mwaka mzima.
Ndio.
Lakini bado utakuja utafanya kosa, unajua mpira mchezo wa makosa bwana.
Ndio umesema hapo mwanzoni kwamba bwana mpira wa kona hauna formation, au sio?
Ndio hivyo. Utafanya kosa dogo, watu ndio hilo goli.
Au sio?
Ila naamini Simba watajitahidi zaidi kuimarisha hilo swala. Yaani hilo swala ndo linawakosti sana Simba.
Au sio? Sawa. Tuko na Mo Salah, ni moja kati ya wachambuzi ambao pia umesikia akichambua mfumo ama mifumo ya kocha Pablo Franco, kocha wa Simba Sport Club, mifumo ambayo amekuwa ameitumia kwenye michezo mitatu ya kombe la shirikisho. Sawa. Tunaendelea kufanya uchambuzi tu kuelekea mchezo huo, na labda tu nikuulize tena swali lingine. Kuna tatizo la forward. Mo, wewe unalizungumzia vipi pale Simba? Hapa tuna Kagere, lakini pia tuna Mugalu na Boko.
Kwa upande wa Simba, kwa upande wangu mimi, yani mimi kwa maoni yangu, mimi sioni kama Simba bado ana tatizo la forward. Sioni kama kuna tatizo la forward kwa sababu gani ujue?
Simba nasema ndo Fuadi, na tatizo la Fuadi msimu uliopita tumeona alichokifanya. Umeona? Ila Simba walichokuwa na kimisi mtu kama Chama. Sawa. Na fomu za wale watu wengine wale. Ila Simba mimi sioni kama kuna nani la Fuadi. Fuadi wale msimu uliopita amefunga magoli, yani wale wamefunga magoli karibia 30 naye. Magoli 30 na amefika kitu kama hicho. Amefika wale. Sasa leo una tatizo la Fuadi. Sema kuna kitu kimoja. Mimi jue katika ile Simba kuna mtu namuona pale kama nani, Kagere. Kagere ni mtu ambaye yupo serious sana na goli najua. Yaani yupo serious sana. Boko ndio ni mfungaji mzuri, Boko anakuwa mtu wa kutengeneza. Kagere mtengenezaji sio mzuri mtengeneza kwa kutengeneza, umeona? Kwenye kumaliza mipira bwana Kagere yupo vizuri. Yaani naweza nikasema Kagere anaweza kaa hatari kuliko hata wale wengine. Ila kuna kitu kimoja ambacho Kagere ana nani kwa wale. Kuhusu yani kutengeneza magoli. Tukimwangalia kama Boko anaweza akaingia uwanjani akakufungia goli moja, anaweza kukutengenezea goli lingine. Anaweza asifunge akakutengenezea hata magoli mawili. Ila Kagere yeye akishaingia pale, yani kwamba kufunga. Siku akibanwa kwenye kufunga, sidhani kama anaweza kukutengenezea goli tena lingine. Na nahisi ndio maana makocha wengi sana, makocha kama wawili waliokuwepo, kocha aliyopita na huyu hapa, imekuwa Kagere yani kwamba sio chaguo, yani kwamba sio chaguo lao namba moja yani. Mtu anamtumia sana, unaona Boko anatumiwa. Mugalu leo kabla hajapata majeruhi amekuwa mashindano ya kimataifa kama msimu huu alikuwa anacheza cheza, hata msimu hapa leo kacheza cheza. Kagere sio sana. Ila Kagere mimi kwa upande wangu mimi ndo namuona ndo mtu yani kwamba ni mtu hatari, yani mtu tishio.